Yes, mambo vipi guys, karibu kupitia hapa hapa Mziki wa Tanzania. Lengo letu kubwa sisi ni kukufanya wewe mtazamaji uweze kufunguka na uweze kufunguliwa baadhi ya vitu ambavyo yawezekana hauvijui. Sasa leo kwa bahati nzuri tumekutana na msanii nguri kabisa, msanii mkongwe, msanii mkubwa ambaye anafanya vyema kabisa hapa Tanzania, si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Sasa katika ngoma si ya kwake bali kashirikishwa, ngoma ni ya Krizbeatz ambaye ni msanii kutokea nchini Nigeria. Of course ni msanii, lakini huyu jamani producer wa ngoma kadhaa na ngoma nyingi tu ambazo zimefanyika chini yake. Ngoma moja wapo ambayo inawezekana wewe ulikuwa haujui kama ni ya kwake au ya ameitengeneza huyu jamaa ni ngoma ambayo amefanya Diamond Platnumz amemshirikisha Omarion. Ile ngoma imekwenda imefanya vizuri sana, lakini producer wake ni huyu jamaa Krizbeatz. Sasa katika hii ngoma ameshirikishwa Diamond Platnumz, kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa kwake Krizbeatz. Lakini sasa kwa nini nataka nizungumzie hii ngoma? Unaweza kusema kwamba labda kwa nini ngoma unataka tuizungumzie wakati huyu jamaa mwenye ngoma au mwenye wimbo si Mtanzania? Niko kwa huyu jamaa Diamond Platnumz. Kuna vitu kadhaa ambavyo wengi wanashindwa kuelewa kwamba ni kwa nini Diamond anakuwa anafanya vizuri zaidi na zaidi katika mziki wake. Wengine wanahisi kwamba labda basi tu labda kwa sababu jamaa ameweza na fans wakubwa au fans kubwa au wafuasi wengi kwenye social media na vitu vingine kama hivyo. Lakini leo nataka nikujuze vitu kadhaa vichache japo vina nguvu sana. Nitakusikilizisha ngoma kadhaa za Diamond Platnumz ambazo ameziimba yeye, na naweza nikakwambia akiwa ameanza mziki wake, lakini mpaka sasa hivi mziki wake huu jamaa unabadilika badilika, na ndio maana yeye ana uwezo mkubwa na anaweza akasimama kwenye game kwa muda mrefu kwa sababu tu ya kubadilisha badilisha radha zake. Ukisikiliza huu wimbo au ukisikiliza jinsi alivyoimba kwenye hii wimbo ni vitu viwili tofauti mtazamaji. Hebu usikilize kwanza hii ngoma jinsi alivyoimba. Sikiliza kwanza hapa alipoimba, jinsi alivyoimba. Sasa ukisikiliza hii jinsi alivyoimba hii sauti, mashairi yake ni kitu tofauti na jinsi nyimbo zingine zilizopita. Ukisikiliza kila ngoma ya Diamond mpya utaelewa nini ambacho nakizungumzia mtazamaji, kwa sababu kila ngoma ina ladha yake. Ukisikiliza African Beauty ambayo ametengeneza huyu jamaa, hii Krizbeatz beat yake, utagundua ni uimbaji tofauti.
I'm in love with you. There's nothing that I wouldn't do. Catch a bullet for you.
Ukichukua ngoma nyingine ambayo ameimba yeye mwenyewe na wasanii wengine, ukisikiliza kwamba labda ngoma yake ya Kanyaga, utaelewa kwamba nachokizungumza ni kitu gani mtazamaji, kwa
Nitakuposti kanyaga kunitumia mipicha pigo gani eti basi den kuposti.
sababu ana ladha tofauti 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 na wasanii wengine ambao mziki wake sauti yake ni hiyo hiyo, atabadilisha tu mashairi. Sitaki nitaje kwamba ni msanii gani, lakini na uhakika naelewa ni msanii gani ambaye ninamzungumzia hapa au ni wasanii gani ambao ninawazungumzia kwamba ladha zao ni zile zile, yaani unakula chakula kile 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 kile, kinachobadilishwa ni sahani tu ya upakuliaji basi, lakini mziki ni ule ule, uimbaji ule ule, mashairi tu tofauti. Lakini huyu jamaa ukisikiliza mashairi katika wimbo, uimbaji wake uko tofauti, toni yake iko tofauti. Ukisikiza ngoma nyingine pia utakutana na toni tofauti, yani radha ziko tofauti. Jamaa anaweza kaimba hip hop lakini akachanganya na mziki mwingine tofauti. Kwa hiyo hicho ndicho ninachokizungumzia kwa huyu jamaa ambaye anafanya vyema kabisa katika uwanja wa muziki nchini Tanzania, anayewakilisha vyema Dar es Salaam, anapeperusha vyema bendera ya Tanzania, huyu jamaa Diamond Platnumz. Na sasa twende kwenye huu wimbo ambao ndio ambao ameshirikishwa yeye. Kwanza kabisa jinsi alivyoimba, naweza nikakwambia kwamba jinsi alivyoimba ni tofauti, ladha ya muziki iko tofauti na kikubwa ndo hicho. Lakini pia kama ulikuwa haujui kuhusiana na huu wimbo umeshutiwa nchini Nigeria, tofauti kabisa na mazingira ya hapa. Lakini pia huyu jamaa ukiangalia jinsi anavyo dance, anavyokwenda na jinsi anavyochezwa na wimbo wenyewe, ni tofauti kabisa. Kwa mimi naweza nikasema yeye ndiye kaua katika wasanii wengine ambao wameimba, kwa sababu sijajua labda kwa sababu wameimba tu tofauti tofauti, wameimba kama vile hawataki, lakini jamaa kakaza na kaimba kapendezesha ngoma na imepenya, imekuwa nzuri zaidi mtazamaji. Mimi binafsi naweza nikakwambia hivyo.
Hebu tuambie wewe maoni yako mtazamaji, unazungumziaje kwenye hii ngoma, jinsi ilivyokaa, jinsi alivyoimba hasa Diamond Platnumz. Hebu ngoja kwanza nikusikilizishe baadhi ya nyimbo ambazo amezitengeneza huyu jamaa, alafu niambie ladha hii na zingine ziko sawa.
Money checks zinavyomwagika, mokoni koni cash mabovu hakika.
Kwanza kabisa nikikuzi una cry, machozi yanatoka kwa eye, kwa sira nani
Na naye ukamkatalia, ukamkimbia, baki anaumia na eti kawanalia.
nenda kamwambie jinsi navyompenda mi, na kama mapenzi bado, vipi mizigo meshaweka tayari? Sijechelewa nkajaachwa na tatizo kwetu Mbagala, hapa nyumba mbele jalala, tatizo kwetu Mbagala. I swear your love give me fever. All the time you come and done the shiver. Now you be the one, just believe it. Nitakuposti kanyaga kunitumia mipicha pigo gani eti basi then kuposti. I'm in love with you, there's nothing that I wouldn't do. Catch a bullet for you.
Basi huenda haujaelewa nini ambacho nilikuwa nakimaanisha. Ni kwamba mziki wake huyu jamaa ni mziki wa tofauti kabisa, na mziki wake ni game yake ambayo ameshikilia yeye mwenyewe kwa hapa Bongo, na ndio maana jina lake linazidi kuwa kubwa, kwa sababu kila siku anakamata mashabiki wengine wapya. Akiimba hip hop atabadilisha, ataenda kwenye zuku, atabadilisha, ataenda kwenye mziki tofauti. Kwa hiyo ladha zake iko tofauti, na ndio maana mziki wake unazidi kupenya na unazidi kuwa mziki mkubwa katika nchi ya Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika nzima, lakini pia unakwenda mpaka duniani. Unaweza ukajiuliza kwa nini nasema duniani, kwa sababu ameshirikishana au ameshirikisha wasanii wakubwa wanaofanya vyema huko katika ulimwengu wa dunia, nikimaanisha kwamba kuna akina Rick Ross, akina Omarion, hao wote ni wasanii wakubwa. Kwa hiyo moja kwa moja nina sababu na haki ya kusema huyu jamaa ana uwezo mkubwa na kipaji chake ni kikubwa sana. Mtazamaji, nikwambie tu kwamba kama una maoni yoyote kuhusiana na kazi zake, una lolote kuhusiana na mziki wake, basi unaweza ukatuambia unazungumziaje hii kazi zake zote Diamond Platnumz. Mimi binafsi ukiangalia hii wimbo na jinsi anavyocheza, anavyokwenda na nata na beat, kazi iko vizuri sana, na uvaaji wake kila wimbo unakuja tofauti, na mpaka sasa hivi, na ndio maana kuna viatu fulani mpaka masuruali wanaita, anasema kwamba suruali la jeje, viatu vya jeje, buti la jeje na suruali la jeje, kwa sababu anajaribu kuchanganya
I swear your love give me fever. All the time you come and done the shiver. Now you be the one, just believe it.
vitu tofauti, na hii ndo kazi ya sanaa, na ni kufanya watu waburudike na waweze kupenda kazi yako, ni vile unavyoipresent kwa watu. Mtazamaji, mimi mwenyewe hizi kazi zimenikosha, sijajua kwa wewe upande wako, na kuacha kwenye uwanja wa comment hapo, afu ukatuambia maoni yako ni nini. Mtazamaji, mimi binafsi nimependa kazi yake Krizbeatz, na kwa kifupi tu kwamba huyu jamaa ni mmoja wa maproducer wakali sana ambaye ametengeneza kazi nyingi. Ukisikiliza kazi ambao kuna Yemi Alade na pamoja na Konde Boy, iye kazi bado ameitengeneza yeye mwenyewe, japokuwa ni namba ni ngoma yake mwenyewe huyu jamaa. Inaenda kwa jina la 911. Kwa hiyo hii ngoma ni ya kwake, lakini ni kazi nyingi sana amezifanya mtazamaji. Producer mzuri, lakini pia anafanya vizuri sana kwenye game ya mziki, nikimaanisha kwamba hata asipoimba yeye sana, lakini bado ngoma zake ni nzuri, zina hiti vya kutosha. Mtazamaji, kama una lolote, ulikuwa na mimi Aman Sam, nikuache kwenye comment hapo, afu nini mtazamo wako na maoni yako. Bye bye.
Money checks zinavyomwagika, mokoni koni cash mabovu hakika.
Kwanza kabisa nikikuzi una
Na naye ukamkatalia, ukamkimbia, baki anaumia na eti kawanalia.
nenda kamwambie jinsi navyompenda mi, na kama mapenzi bado, vipi mizigo meshaweka tayari? Sijechelewa nkajaachwa na tatizo kwetu Mbagala, hapa nyumba mbele jalala, tatizo kwetu Mbagala.
Money checks zinavyomwagika, mokoni koni cash mabovu hakika. Na naye ukamkatalia, ukamkimbia, baki anaumia na eti kawanalia.
Nenda kamwambie jinsi navyompenda mi, Mapenzi bado. Vipi mizigo meshaweka tayari? Sijechelewa nkajaachwa.